Yes, hiki ni kikosi cha Young Africans, kikosi cha wanajeshi wa Young Africans, wachezaji wakiwa katika uwanja KMC Complex hapa Mwenge wakiwa wanajiandaa na mchezo ujao wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Ni Jumapili ya wiki hii ambapo kimsingi Young Africans itaingia vitani.
Yes, ni kikosi ambacho kinajiandaa kwa ajili ya michezo ya ligi kuu. Tunafahamu vyema jinsi ambavyo kikosi hichi kimekuwa kikipitia wakati mgumu, nyakati ambazo kimsingi zimekuwa ni za kusikitisha na kuhuzunisha kwa upande wa mashabiki, lakini pia kwa wachezaji wenyewe kwa ujumla. Benchi la ufundi na viongozi wa Young Africans wamekuwa wakipata sintofahamu na shida iko wapi, kwa maana kikosi kinaonekana kina wachezaji wengi wazuri, lakini bado kinafungwa na kinapoteza mechi kirahisi. Changamoto ilitokea wapi? Basi of course ni sport, ni game, ni mchezo wa mpira wa miguu. So far ilikuwa ni ngumu pia kuweza kutambua ni kwa wakati gani, ni kwa jinsi gani Young Africans inaweza kuwa bora zaidi. So this time around kwa mechi kadhaa walizozicheza mbili, kuna mwanga unaonekana kwamba timu inarudi kwenye rhythm yake, timu inarudi katika mentality yake ya kushinda mechi, na hiyo imekuwa ikijidhihirisha wakati mwingi ambao amekuwa akipata nafasi. Tunazungumzia juu ya uwepo wa fitness coach mpya wa Young Africans, mmoja ya watu wanaofanya kazi iliyotukuka, kazi hadhimu, kazi ya kipekee, kazi ambayo kimsingi tunafahamu ni ngumu kiasi gani kuwaweka wachezaji sawa kimwili, kuandaa kisaikolojia na kila kitu kinaonekana kuwa ni katika hali ambayo very fantastic, very amazing, so incredible na inafanyika kwa weledi na utashi wa hali ya juu sana. Tunaifahamu vyema Young Africans, timu tishio kwa misimu kadhaa nyuma iliyopita. Hata msimu huu pia tunavyozungumza, Young Africans ni timu tishio ambayo haina masara kabisa, ina uwezo wa kupossess mpira, ina uwezo wa kucontrol mpira, ina uwezo wa kufanya vizuri from the first minute to the last minute. Kwa mantiki hiyo tunatambua vyema ni kitu gani hasa ambacho pengine kinahitajika kwa Young Africans hivi sasa ni kutengeneza confidence, ni kutengeneza hali ya kujiamini kwa wachezaji. Kila kitu kinaonekana kitakuwa kiko vizuri kikiwa tu Young Africans itakuwa katika of course muktadha huo. Ni vema tunapata picha za juu kabisa za wachezaji wa Yanga wakiwa wanafanya mazoezi katika uwanja wa KMC Complex, moja kati ya viwanja bora sana nchini. Ni kiwanja ambacho kimekosa majukwaa ya kutosha, lakini pitch iko vizuri na kila kitu kiko vizuri. So far so good. Ni kwamba ni uwanja ambao umetimia, uko kamili, ni uwanja ambao boli inatembea na imekuwa ni wakati nzuri kwa Young Africans.